Kaje, upo sawa? Mi ndo naelekea kazini hivyo.
Kazi njema mke wangu, ila jana sikukuona kabisa. Ina maana umetingwa na kazi kiasi hicho.
Hapana mume wangu, nilikuja nimechoka sana. Hata na hivyo wenzangu si wapo.
Wenzako wameniacha. Yaani huwezi amini, jana Irene ameamua kuondoka. Tena amenitusi kweli yani.
Ndo hivyo, pole. Ndo wanawake uliowachagua, sasa utafanyeje? Wanapenda mtu kitu, ndo ujifunze, walikupenda kati unavyo. Sasa hivi hauna, wameondoka.
Ni kweli kabisa, ila naahidi nitarudi tu. Nitarudisha mali zangu zote.
Sawa, ila kwa sasa ungetuliza akili yako kidogo ili uwe sawa kabisa, na ukumbuke kwamba tuna deni la kulipa. Si unajua au umesahau? Tunadaiwa na benki. Bado miezi miwili tu hii nyumba iondoke, unajua mwezi umeshakata tayari. Kwa hiyo fikiria hilo kwa makini sana, na wala usikurupuke, na uache kuwafikiria wake zako. Wameonyesha kabisa hawana ushirikiano na wewe. Sio kwa ubaya, ila nijaribu kuongea nao kuhusu deni la hii nyumba, lakini walinijibu maneno machafu sana, tena ya kashfa. Kwa hiyo inabidi uwatoe akilini. Ninayepambana hapa ni mimi.
Sawa, nimekuelewa, ila leo nitatoka. Nataka nikakutana na rafiki yangu tuzungumze mawili matatu, labda naweza akanipa msaada.
Sawa?
Wewe unatoka wapi sasa hivi? Ina maana unataka kuniambia jana ukulala humu ndani, si ndio? Mapema hii asubuhi unatoka wapi na umevaa hivyo? Nakuuliza wewe,
Amna, unajua mimi unajua nilikuwa tunatafuta kazi. Maana mke mkubwa alituambia kwamba tutafute kazi ili tuweze kusaidia kulipa deni la hii nyumba. Sasa mimi nikawa natafuta kazi, nimeondoka kweli saa 11 asubuhi. Nimezunguka kwa kutafuta kazi hata sijapata, ndio maana nimerudi sasa hivi.
una uhakika na unachokiongea au?
Ndiyo, sasa nikudanganye jamani. Nipo katika harakati za kutafuta kazi ili niweze kupata pesa tuikomboe nyumba. Mke mkubwa alisema ipo kwenye mkopo.
Sawa bwana, ngoja tutaona mwisho wake.
He, shosti, ndo unarudi sasa hivi? Yaani uone hata aibu. Na nimemwona mume wako ametoka huko nje. Usiniambie umekutana naye hapo kwenye kona. Ila Fatuma jamani, yaani siku hizi ulali humu ndani kabisa yani.
We na kuhusu nini? Si una miguu yako na utoke au? Na si utoke ukalale nje kama rahisi. Unashindwa nini? Hivi Mwanahamisi, utaacha lini unafiki? Yaani ni mnafiki mnafiki.
Tabia mbaya. Mume wako anaingia kwenye matatizo, ndo unamwacha namna hiyo na kuanza kutoka na kwenda kulala nje. Maskini baba wa watu. Nilijua tu. Mbona itajulikana mwenzako ameshauma nje, bado wewe.
Nani?
Nani? Irene ameshaga mashindano mapema. Huna hata habari. Mwenzio ameshaondoka na amesema hatorudi tena. Hawezi kuishi mazingira kama haya. Hawezi kuishi na mwanaume ambaye ana pesa. Na usichague moja, maana huko mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Chagua moja, usio unateseka namna hiyo.
Kimpango wake. Mimi siwezi kuchagua moja mapema namna hiyo mpaka nijue na hiyo mbili. Sijui unanielewa? Sijajua hatima yangu bado. Mimi ni mke halali wa Mzee Musa na hii nyumba ni ya kwake. Nina haki hapa.
Ndo unachojidanganya.
Kwenda kudanga usiku kucha na kurudi asubuhi kama hivi. Wenzio wanafanya kazi huku akina mke mkubwa. Lakini wewe sasa umekaa hapo unajijaza ujinga kichwani eti ho, bora nijibane pale, ile nyumba ni ya kwetu. We, ehe, shauri yako.
We unaniambia kama nani? Naomba unikome. Kila mtu aishi maisha yake, usijifanye unanijua sana. We, unamwona huyo mzee anapita hapo? He. Jamani, maisha yanapanda na kushuka shoga yangu. Huyo mzee jumba lake lile kule mbele, lile jumba lake kubwa kule ndo anakoishi. Upo. Huyo mzee alikuwa na pesa. Unajua pesa? Unajua makampuni? Lakini huwezi amini sasa hivi ndo huyo anatembea na ndala. Kuchanganyikiwa sio kuchanganyikiwa, kuongea mwenyewe sio kuongea mwenyewe, yani haeleweki. Unaambiwa kafulia. Hana kila kitu. We, unaniambia nini mimi kuhusu huyo mzee? Mimi namjua huyo. Namjua sana. Niambie nilimjuaje? Huyo mzee ana wake watano. Huwezi amini. Michepuko ndo usiseme. Mimi mwenyewe nishakuwaga mtu wangu. Alikuwa anamwaga pesa balaa. Lakini sasa hivi yaani nasikia alikuwa amejifungia ndani ndo kwanza anatoka. Jamani, maisha haya. Ha, maisha hayana mwenyewe. Sasa sijui wake zake wala wataendelea kuwa naye. Yaani hata sijui itakuwaje. Karibu mzee, nikusaidie kinywaji gani?
Maji yanatosha, kuna mtu namsubiri hapa.
Naomba pesa ya maji.
Unajua kuna mtu anamsubiri hapa, akija tu atalipa hayo maji.
Samani, naomba utoke. Hapa tudili na wateja wa hivyo. Kesi kama hizo zishakuwa nyingi hapa. Na hapa sio sehemu ya kusubiria mtu, hii ni sehemu ya biashara. Kama una pesa unaweza ukatoka, subiri huko nje.
Lakini haunijui mimi? Mbona mimi ni mteja wa hapa muda mrefu sana. Mr. Musa umjui?
Samani, sisi hatudili na watu hapa au majina ya watu, tunadili na pesa. Kuna watu wamesimama huko kibao wanasubiria kukaa. Unaweza ukawapisha baba. Tafadhali naomba utoke. Bosi, wale watu wa benki wamefika hapa. Wanahitaji kuongea na wewe. Wapeleke boarding room, nitakuja kuongea nao huko. Una nini wewe? Maana nimechoka sasa na simu zako. Dada njoo, dada njoo, dada njoo. Ehe, kuna nini? Dada, unajua wewe ndo dada yangu pekee na wewe ndo ndugu yangu, ukizingatia sisi hatuna wazazi. Ehe, nakusikiliza. Kwanza, mbona umekonda namna hiyo? Una nini? Ina maana huyo mume wako hajakaa tu sawa kiuchumi au? Dada, ndo maana huwaga nakupigia simu mara kwa mara, lakini unaniignore. Unajua mimi natafuta sana kazi, nipo serious na sasa hivi mume wangu hana shida yoyote. Yaani tunapitia sana magumu hapa ndani, yaani hata kula tu yenyewe saizi imeanza kuwa shida, na isitoshe, yaani dada, hivi wewe mara ngapi nimekuwa nikikushauri wewe? Haya, na leo nakushauri tena, huu ndo wakati wako kuondoka. Ondoka ukaanze maisha yako. Unang'ang'ania nini hapa? Oh dada, nitafutie kazi. Oh dada, nikikutafutia kazi siku mbili umeacha. Mume wangu hataki nifanye kazi. Utafikiri ni mume wako peke yako. Mume wanawake sijui watano bado unamhesabia. Hivi wewe kila siku nikupe akili mara ngapi unisikilizi? Kwani lazima uolewe? Mbona mimi sijaolewa, nipo tu sawa. Lakini dada, uso wakati sahihi wa kuondoka hapa. Ndo kwanza mume wangu amepata matatizo, alafu niondoke. Unajua itakuwa ni mbaya sana na sio vizuri. Kwa hiyo unatakaje?
Niambie na kusikiliza, unatakaje? Nikupe pesa au? Hapana dada, mimi ninachotaka unitafutie tu kazi tena. Safari hii sintokuangusha. Nahitaji kutoka humu ndani, hali ni mbaya. Tunahitaji kumsaidia mume wetu kuikomboa hii nyumba. Kwa hiyo mimi nikutafutie kazi ili ukomboe nyumba ya mume wako na sio kutafuta nyumba yako. Hivi utakuwa lini lakini Zai wewe? Yaani umeweka mayai yako kwenye kikapu kimoja. Yaani Aise, unanichosha. Dada, we fanya tu hivyo. Sawa, nitaangalia.
Mtu mwenyewe yule amekaa pale, twende tumfate.
Mzee, si nimekwambia uondoke au?
Mwenyeji wangu huyu hapa anakuja.